Eh bwana, mimi nipo zangu Kigamboni. Eh bwana, mzee wa night kali wa kienyeji Samuel Love. Nimefika kwa Mama Farida hapa. Mama Farida anauza pweza na supu ya pweza. Mama Farida, vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Safi kabisa.
Ndio unaniwekea nani? Shilingi ngapi pweza unauza?
Pweza kipande 200 200, hapa kuna mkia wa buku.
Mimi unadhani kitu gani kitanifaa hapo haraka haraka?
Unakunywa supu ya pweza na pweza.
Eh bwana, mwanzoni wakati nakuja nilikuta hapa wamejazana wanaume wengi sana. Na huku mtaani sifa kubwa ya supu ya pweza na pweza wenyewe inajulikana.
Ndio.
Kwa nini kwanza wanaume wanajazana?
Kwanza wanapenda usmati wa biashara yangu jinsi ilivyo, na pili wanapenda pweza kwa sababu pweza anaongeza ashki kwa baba.
Ashki? Ashki kwa maana?
Kwa baba, yani anaongeza hamu ya
Hivi hiyo imethibitishwa au watu tu wanasema?
Yani ni kweli ukinywa, hata wewe ukinywa utaona hali hiyo.
Kwa hiyo ni pweza anaongeza ashki au mchuzi wa pweza ndio unaongeza ashki?
Ni pweza, kwa hiyo kwa sababu pweza amechemshwa, kwa hiyo na mchuzi nao vitamini.
unakuwa na kitu chake. Hebu nikatie kwanza, nikatie.
Alafu nikupe sifa ya pweza.
Yeah.
Pweza na vitamini vingi sana.
Kama?
Ana madini chuma, ana madini mengi. Kwa hiyo unapokula pweza na mchuzi wako unapata vitamini vingi.
Kwa hiyo ushahidi unatupatia kwamba pweza uhakika.
Sana.
Wewe mwenyewe umejithibitishia.
Heri kabisa.
Kwa baba nani?
Mafiri Mushkel.
Kwa hiyo baba sisi una Baba Farida.
Farida.
Baba Farida yeye unamwekea bakuli ngapi? Kwa sababu mimi ndo unaniwekea moja.
Bakuli moja tu inatosha.
Hem, niwekee na mimi bakuli moja. Eh bwana, mimi niko na Mama Farida. Huyu Mama Farida ndo king, ndo queen.
Farida au Aisha Dhahabu.
Aisha Dhahabu au Mama Farida ndio queen wa mchuzi wa pweza Kigamboni. Na kashakwambia mchuzi wa pweza unaongeza hashki. Kuna mtu yoyote amekuja kunywa mchuzi akarudisha mrejesho kwamba umefanya kazi?
Yaani wateja wangu wengi kila weekend mimi nakuwa hapa nafanya biashara, wanakuja wanataka mchuzi wa pweza.
Ah,
Na wanapokunywa, kuna wengine wanapokunywa pale pale wanakuambia, mama huu ndio wenyewe.
Naam. Okay. Na hii kwa vijana wa miaka hii ya 2000 hivi karibuni wamekuwa wakitumia sana mchuzi wa pweza. Hii ina maana gani? Kwamba vijana wa sasa hivi kidogo hali imekuwa si shwari?
Kutokana na vyakula wanavyokula. Unajua vijana wengi wa Dar es Salaam haswa wanapenda viepe, wanapenda chipsi.
Ah, ndio.
Lakini vijana wa zamani wanakula dona.
Kwa yani wanakula vyakula vyepesi.
Asili, ehe. Sasa hivi vijana wengi hawali vyakula vya asili. Zamani wazee wetu walikuwa wanakula mihogo ya kuchemsha, nani ugali wa dona, lakini sasa hivi vijana sasa hivi wanapenda viepe, wanapenda chips.